Amen. Haleluya. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa katika kipindi hichi, sehemu ya tatu ya kipindi chetu cha Mahali pa Siri, The Secret Place. This is Prophet Joshua Musa Meizon. Nakupenda sana ndugu mtazamaji, asante kwa kuwa ukifuatilia kipindi hichi, na hata kama ni mara ya kwanza, Mungu akubariki sana kwa kuchukua muda wako. Lakini leo unaenda kusikia kitu kizuri kabisa mchana huu wa leo ambacho kitaenda kubadilisha mtazamo wako wa kiroho. Nitaenda kusoma kitabu cha Yohana mlango wa 4 kuanzia mstari wa 21 mpaka mstari wa 24. Biblia inasema hivi: Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Resa praze kotea lerianso kasta daiga vastelagahade. Nataka uelewe kitu kimoja siku ya leo ukiwa mahali hapa pasiri. Huu ni mstari ambao yamkini umewahi kusoma au kusikia mtumishi wa Mungu yoyote akiufundisha ya kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo wayawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Wengi wameutafsiri huu mstari kwa namna tofauti, kwa mafunuo tofauti tofauti. Leo naenda kukupa tafsiri na mafunuo ambayo yatakusaidia sana katika kutendea na kutembea katika kuabudu, ili ufanye katika roho na kweli. Wengi inawezekana unafanya, lakini unaamini unafanya katika roho na kweli, lakini kumbe kuna sehemu tunapungua, kuna sehemu bado panahitaji kuongezwa. Nataka nikuambie nini maana ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nikiwa kijana mdogo, baba yangu wa mwilini aliyenizaa mzazi, ambaye ni mchungaji pia, alikuwa akisikiliza waimbaji kadha wa kadha ambao walinijengea msingi mzuri hata leo niko hapa. Lakini leo nataka nimuongelee mmoja ambaye naweza nikaanza kufafanua kile ambacho nataka nikuambie sasa. Nadhani umeshawahi kumsikia mwimbaji maarufu duniani anaitwa Don Moen. Don Moen. Yes, ni mzungu. Lakini huyu ni mwimbaji ambaye ana nyimbo nyingi ambazo kwa kipindi ambacho mimi nakuwa nikiwa kijana mdogo zilikuwa zina uvuvio wa tofauti. Nadhani utaiona picha yako hapo tunakuwekea. Kwa hiyo yule mwimbaji Don Moen, nini kilikuwa kinafanya nyimbo zake, kwa wale ambao mnazifahamu, zilikuwa na mguso wa tofauti? Sasa utasema, mtumishi wa Mungu, zile ni nyimbo za Kiingereza, labda kuna wengine sio wapenzi wa nyimbo za Kiingereza, kwa hiyo wana pointi yangu inaweza ikawa ngumu kueleweka. Nichukue mfano wa mwimbaji ambaye naamini wengi tutakuwa tunamfahamu, Rose Muhando. Mtumishi wa Mungu Rose Muhando, kipindi fulani nikiwa nakuwa, nyimbo zake, kuna baadhi ya nyimbo zilikuwa na mguso wa tofauti. Na moja ya nyimbo ambayo naweza nikasema ni nyimbo ambayo mimi kama mtumishi wa Mungu Prophet Joshua Musa ninaitambua na kuifahamu kwamba ni nyimbo ambayo imeandikwa katika uvuvio wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na ameimba Rose Muhando. Ni nyimbo inayoitwa Ndivyo Ulivyo. Ndivyo Ulivyo. Sasa utajiuliza kwa nini? Na naweza nikasema zipo nyimbo nyingine ambazo ni nzuri wameimba watumishi wa Mungu, lakini sio kama hizi. Hazina kiwango cha undani, hazipo deep katika eneo hili la kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa nifafanue nini maana ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na Yesu Kristo alisema wamwabudu imewapasa. Hili sio wazo, imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Nini maana ya kumwabudu roho na kweli? Wengi wanadhani kumwabudu Mungu katika roho na kweli maana yake kuto kuingiza maneno ambayo hayapo sawa na Biblia inavyosema, kwamba kwenye wimbo wa mtu wa mwimbaji au mtu kama sio mwimbaji, maana kuabudu sio kuimba tu. Unaweza kumwabudu Mungu kwa kuongea, unaweza kumwabudu Mungu kwa kutafakari. Uingize maneno ambayo yapo kwenye Biblia. Mfano, ulikuweko tangu mwanzo, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Kwa sababu kitabu cha Ufunuo Mungu anajielezea, au Yesu Kristo anajielezea yeye ndiye Alfa na Omega. Basi unasema ndio kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Hapana. Inawezekana nyimbo iliyoimbwa au kuabudu kwako hakuna mstari ulioukopi, mstari ambao umeuchukua moja kwa moja na kuuweka pale, lakini bado ukaabudu katika roho na kweli. Nini basi maana ya kuabudu katika roho na kweli? Kuabudu katika roho na kweli, wengine wanasema ni kuabudu ukiwa na toka moyoni au rohoni unamaanisha. Yes, nakubaliana na hicho kitu kwamba toka rohoni ni kweli unamlingana Mungu. Yes, nakubaliana na hicho kitu, lakini bado kuna kiwango hatujaingia deep zaidi. Nataka nikuambie leo nini maana ya kumwabudu katika roho na kweli. Sikiliza, kama we ni mwimbaji au ni Mkristo na unataka kumwabudu Mungu, ukisema asante Yesu kwa kuwa wewe umenisamehe deni langu, hata nilipo wadhulumu watu bado umenisamehe. Umeongea maneno ambayo inawezekana unamaanisha, inawezekana umeongea toka moyoni, lakini ikawa haijafika kwenye kina cha kuabudu katika kweli. Kwa nini? Kwa sababu yamkini kwenye maisha yako hujawahi kuwa na deni, hujawahi kukopa au kudaiwa na watu, alafu Mungu akaingilia kati akakutoa kwenye hiyo hali. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho hujaki experience kwenye maisha yako. Kwa hiyo unasema kitu kizuri, unasema kitu ambacho yamkini kina unamaanisha, lakini haujaki experience. Kwa hiyo kule kuto kuki experience, kule ambako hujawahi kukiishi, kunapunguza kiwango cha kusema umeabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo unaweza kuwa umeabudu, wengine wakaguswa na Mungu na nguvu, lakini sio nguvu ile ambayo ina uwezo wa kumfanya mtu ambaye yuko rohoni akasema hii kaabudu katika roho na kweli, au Mungu akasema hii ndio kiwango chenyewe. Sikiliza, mtu aliyefiwa na familia yake yote, watoto na mume, akiimba akasema asante Yesu, akaabudu akasema wewe ni mume wa wajane, naye ni mjane amefiwa, anaabudu katika roho na kweli. Kwa nini? Yuko rohoni, alafu ni kweli. Ile neno kweli manake hichi ni kitu ambacho wewe binafsi umekiexperience, ndio maana ya kweli. Waimbaji wengi hawajawahi kulala njaa, lakini kwenye nyimbo zao anasema hata nilivyolala njaa ulinilisha. Lini ulilala njaa? Hakuna siku uliyolala njaa. Kwa hiyo ni maneno umetafuta mazuri umeyaweka katika kuabudu kwako. Kwako yanaweza kuwa ukweli, anayesikiliza alilala njaa yakamgusa, ila we kwako yana ukweli. Kwa hiyo unapoyaimba yanatoka na nguvu, lakini sio ile nguvu ya kutosha. Ndio maana hata sisi tunaofundisha madhabahuni, watumishi wa Mungu, tunasema when you preach what you have experienced it has an extra unction and power. Unapohubiri kitu ambacho umekiishi kinakuwa na nguvu ya ziada, kinakutofautisha na Wakristo wengine. Baba yangu wa kiroho Prophet Hubert Angel anasema anahubiri Mungu ambaye ana uwezo wa kukupa pesa kwenye maisha yako, kwa sababu yeye ame experience, alishawahi kuwa maskini akafanyiwa miracle money na Mungu. Kwa anavyohubiri kile kitu kina nguvu tofauti na mimi nikiigiliza alafu sijakiishi. Kwa yeye amefanya katika roho na kweli, mimi nimefanya katika roho na kweli kwa kiwango kidogo, kwa sababu sijakiishi kile kitu. Rose Muhando alipoimba ile nyimbo, naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Yule mtumishi wa Mungu alipitia vipindi, alipitia matukio ambayo kama Mungu asingekuwa mwingi wa rehema, yamkini hakufaa hata kuendelea kumtumikia Mungu. Kwa anapoimba yale maneno, mtu uliye rohoni unajua kuna nguvu katika haya maneno, kwa sababu anaimba kitu ambacho ni kweli kuanzia kwenye maisha yake. Si kama umenielewa maana ya kuabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa maana ya ndani kabisa ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni kwamba kuabudu kwako, hakikisha unasema au unaabudu katika vitu ambavyo umeviishi. Usiseme Bwana, kila ninapopiga goti kukuomba unanisikia, wakati unajijua we sio muombaji. Unakuwa umeingiza maneno mazuri lakini hayana kweli kiwango kinachotakiwa. Unasema Bwana, wewe nimeuona mkono wako katika uponyaji. Haujawahi kuponywa wewe, watoto wako hujawahi kuona wameponywa, ndugu zako hujawahi kuona. Sasa umemwonaje Bwana? Kwa kuna ukweli ambao bado hujaufikia. Biblia inatuambia mtu mmoja alikuwa kipofu, Bartimayo. Alisema alikuwa ameketi kando ya njia akiombaomba. Alipoponywa yeye Bartimayo akisema nilikuwa kipofu sasa naona, katika kuabudu kwake kuna ukweli. Kwa hiyo tunasema ameabudu katika roho na kweli kwa sababu amekiexperience kile kitu. Kuna watu hamja experience msamaha wa Mungu sawa na yale maneno mnayoongea mnavyomwabudu. Tafuta eneo ambalo umemexperience Mungu kwa kiwango kile unachokisema, abudu Mungu katika sawa na hilo eneo. Bwana, nimekuona katika ndoa yangu. Tunategemea kuona ndoa ambayo kweli tunaweza tukaona mkono wa Mungu tukiangalia ndoa yako. Usiseme hivyo wakati umemtalakia mme wako, umemtalakia mke wako, alafu unasema Bwana, nimekuona we ni unadumisha ndoa za watu. Ya kwako kwa nini ya kudumisha? Sisemi ni marufuku kuimba hivyo vitu, lakini namaanisha kama unatafuta kumwabudu katika kiwango kikubwa cha roho na kweli, tafuta vitu ambavyo umeviishi, tafuta vitu ambavyo viko kweli kwenye maisha yako. Lalasa koja rakuzi ya maha. Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachokisema. Hii ndo maana ya mstari. Kwa kuanzia leo natamani mtu mmoja unanisikia uelewe. Wale wote uliowahi kusikia ni waimbaji, wahubiri, ukasema huyu mhubiri akihubiri kuna nguvu ya Mungu, huyu mwimbaji akiimba nyimbo yake ya tofauti. Hata waimbaji wa duniani. Nataka nikupe mfano. Sisi ni vijana tunafahamu hivi vitu. Ukiwa huko duniani kuna waimbaji ambao unajua nyimbo zake akiimba zina kitu cha ziada. Ukifuatilia utakuta ameyaimba maisha yake. Kama aliimba akasema kuhusu mahusiano, akasema mahusiano yanatesa. Ile nyimbo aliitunga kipindi ambacho kweli alipitia mateso kwenye mahusiano, alafu akaimba mateso ya mahusiano. Kwa hiyo aliimba experience yake. Ndio maana ile nyimbo anavyoimba ina mguso wa tofauti. Ndio kitu ambacho tunakihamishia Biblia. Yesu anaposema kwamba unaposema umemwabudu kwenye roho na kweli, kunakuwa na mguso wa tofauti kama unachokiimba umekiishi. God bless you. Hii ni sehemu ndogo ya zile jumbe ambazo Bwana ananipa kwa ajili yako tukiwa mahali pa siri. Sehemu ya tatu, kuwa Mkristo ambaye utamwabudu Bwana katika roho na kweli. Wakati huu nikutamkie neno la baraka. Mungu akakufanyie jambo ambalo litakufanya uwe miongoni mwa wale ambao wanamwabudu Bwana katika roho na kweli. Akakushangaze kwa matendo yaliyopita kawaida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti alo hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti alo hai. Kumbuka, utakapojifunza kumwabudu katika roho na kweli, hautamtafuta Mungu tena, bali Mungu atakutafuta wewe. Neno la Mungu linasema Baba anawatafuta hao wamwabuduo katika roho na kweli. Kwa hiyo ambao asala za kutokujua Namna ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni kwamba utajikuta unahangaika sana kutafuta vitu vya Mungu, wakati anayemwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu anamtafuta. Namaanisha nini? Ndio maana nimekupa mfano ya waimbaji. Kuna Wakristo unaowajua kabisa maisha yao, kuna muda wanaanguka, kuna muda wanaingia kwenye matukio ambayo ni machafu. Kama ni waimbaji wa dini, nimekutolea mfano labda huyu Rose Muhando, kuna kipindi ulipita upepo, mkasikia taarifa zake za ajabu, lakini kwa nini bado Mungu anamrudisha? Kwa nini bado Mungu unaona kama bado anamtumia, bado anamvuta? Kwa nini? Anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kuna mahali ambapo atakosea, anaweza akapungua katika maeneo fulani, lakini akirudi, anapoabudu ni katika roho na kweli. Kwa Mungu ananyosha mkono wake kila mara, hitaji lako anakuletea, anakuwa anafanya ili atafute ule moyo, kwa sababu moyo wako unamwabudu katika roho na kweli. Ndiyo sehemu pekee ambayo Mungu anaburudishwa nayo. Mungu akubariki sana. Until next time, bye bye. Hallelujah. Ni siku nyingine tena ambayo tumepata kibali kuwepo mahali hapa. It's another day that we've been given the grace to be here and the favor, ambapo tunaenda kufanya maombi yetu na ukiri. We're going to do a declaration and a decree in prayer. Natamani mahali popote ulipo ungane nami ili kufanya ukiri huu. I wish that everyone from wherever you are join me in this declaration. So utaenda kusema baada yangu, you're going to speak after me, utasema baada yangu. Andaa moyo wako, prepare your heart. Believe in your heart, amini katika moyo wako. Be sure that God hears you. Kuwa na hakika kwamba Mungu anakusikia. And it will be so to you, na itakuwa hivyo kwako. As I'm about to release something into your spirit, ninapoelekea kuachilia kitu kwenda kwenye roho yako, do not hesitate to connect, usisite kujiunganisha. In the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. So you're going to say after me, kwa utasema nifuata. Say Father, sema Baba, in the name of your son Lord Jesus, katika jina la mwanao Yesu Kristo. All the days of my life, siku zote za maisha yangu, you have been faithful, umekuwa mwaminifu. Throughout all times, katika kila nyakati. In every season, katika kila majira. Even during my down, hata katika nyakati zangu ambazo niko chini kabisa. You have been faithful, umekuwa mwaminifu. You have been faithful, umekuwa mwaminifu. Thank you, asante. Thank you Lord Jesus, asante Bwana Yesu. Thank you Father, asante Baba. Because of your love, kwa sababu ya upendo wako, I can do all things, nayaweza mambo yote. Every word spoken against me, kila neno lililozungumzwa kinyume nami, by my enemies, na adui zangu, by my adversaries, na wale wahasimu wangu, from any altar of the devil, kutoka katika kila madhabahu ya shetani, altars that I know of and those that I do not know of, madhabahu ninazozijua na nisizozijua. I speak against them, ninazungumza kinyume nayo. In Jesus name, kwa jina la Yesu. In Jesus name, kwa jina la Yesu. Oh Lord Jesus, Bwana Yesu, Mahali hapa nilipo, in this place where I am, it might be where I don't want to be. Inaweza kuwa si mahali nilipotaka kuwepo. But what I know and I'm sure of, na ninachokijua na kukiamini, you are with me, uko na mimi. You are with me, uko na mimi. I might be in a wrong relationship. Naweza nikaa kwenye mahusiano ambayo sio sahihi. Thank you, asante, because you never left me, kwa sababu hujaniacha. I might be in a wrong job. Naweza kuwa katika ajira isiyo sahihi. Thank you, asante, because you never left me, kwa sababu hukuniacha. I might be in a problematic marriage. Naweza nikaa kwenye ndoa yenye matatizo. Thank you, asante, because you never left me, kwa sababu hukuniacha. I might be studying the wrong profession. Naweza nikaa nasomea kitu ambacho si sahihi. Thank you, asante, because you never left me, kwa sababu hujaniacha. And Lord, na Bwana, I even know that, ninajua pia, I might be, naweza nikawa in a wrong region and country, katika nchi ambayo hukukusudia niwepo. But thank you, lakini asante, because you will never leave me, kwa sababu hutaniacha. My disobedience brought me here. Kutokutii kwangu kulinileta hapa. Thank you, asante, because your loyal and your faithfulness is still with me, kwa sababu uaminifu wako uko na mimi bado. You are with me in every situation. Uko na mimi katika kila hali. Help me Lord, nisaidie Bwana, through the Spirit, kupitia Roho, to understand, kuelewa, from the same perspective, kutoka katika mtazamo ule ule, that you have, ambao unao. Let me see my situation the way you see it. Acha nione hali yangu vile unavyoiona wewe. Let me understand my suffering the way you understand them. Acha nielewe mapito yangu vile unavyoelewa wewe. All things work together for good. Mambo yote yanatendeka kwa ajili ya wema. I believe, ninaamini, in every season you are the reason for that season. Katika kila majira wewe ni sababu ya hayo majira. Thank you, asante, for being the reason for every season, kwa kuwa sababu ya kila majira. If you have spoken what I have just spoken, kama umesema kile ambacho nimetoka kukisema, understand this one simple thing. Elewa hichi kitu kimoja. Prayer is more than just mere words. It is your spirit tapping into the signals of God. Maombi ni zaidi ya maneno tu, bali ni hali ya roho yako kuzidaka mawimbi ya roho ya Mungu katika ulimwengu wa roho. Right now as I'm speaking to you, you have just connected to a certain signal that will bring you to where you wanted to be. Sasa hivi tunavyozungumza, umeshajiunganisha na wimbi fulani la kiroho ambalo linakupeleka pale ulipotamani kuwa. This is a declaration that is divine.
Huu ni ukiri ambao ni wa kimungu. I want you to understand that this sacred place, nataka uelewe kwamba hapa mahali pa siri is only for you to know, ni kwa ajili yako wewe kuelewa that whenever a Christian, kwamba muda wowote ambapo Mkristo decides to be alone with God, anaamua kuwa peke yake na Mungu, everyone that you thought you left behind, kila uliodhani ulimwacha nyuma, will come, atakuja to see you burn for Christ, kukuona ukiwaka moto kwa ajili ya Kristo. That is why the Bible says, he who saves his life loses it, but he who loses his life for my sake will gain it. Ndio maana Biblia inasema anayeyaokoa maisha yake atayapoteza, lakini anayeyatoa maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Believe it today. You are beyond what you think. Wewe ni zaidi ya vile unavyojifikiria. God bless you. Mungu akubariki. Amen.